Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, ninakushukuru sana katika jioni ya leo. Umeruhusu tena tuweze kuja hapa kuzungumza na wewe na pia kusikiliza maneno yako matakatifu kwa ujumbe wa siku ya leo. Naomba uweze kutubariki na umbariki kila mmoja wetu, na mkemee mwovu Ibilisi asipate nafasi katika mioyo yetu. Naomba uniweke msalabani tena nisionekane mimi, ila wewe mwenyewe ukapate kuonekana. Na mwisho sifa, shukrani na utukufu vikakurejee wewe, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo la leo limepewa kichwa kinachosema ya kwamba karama ya toba. Karama ya nini? Karama ya toba. Na kimsingi linaendana kidogo na somo la jana, fursa ya ubia. In fact masomo yote yanaendana sawa, lakini leo tunaambiwa karama ya toba. In fact nimepata tabu sana kuweza kuelewa kama kuna karama ya toba lakini ukweli na kwamba baada ya kulisoma somo zima nikagundua kumbe Mungu amempatia kila mmoja karama ya toba. Haleluya! Hii tu itawezekana kama utaruhusu Roho Mtakatifu aweze kukuongoza katika kufanya toba ya kweli. Kama hautopata roho hii ya unyenyekevu ya kuweza kufanya toba ya kweli, basi haiwezekani kuweza kuwa na karama hii ya toba. Somo letu limejengwa kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Pita sura ya 5 na mstari wa 6. Kabla hatujasoma, ningependa niwaelezee kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Pita.
Mwandishi wake kimsingi ni yeye mwenyewe Peter, ndiye aliandika hichi kitabu, na aliandika kati ya mwaka wa 63 AD, baada ya Kristo, na aliwaandikia Wakristo ambao walikuwa wanasema kaskazini mwa milima ya Taurus, Asia Minor, leo tunaita Uturuki. Kwa hiyo aliwaandikia hawa Wakristo ambao walikuwa wamejificha kwa sababu ya mateso yaliyokuwa yakiendeshwa na utawala wa Rumi, haswa kipindi kile cha Nero. Na ujumbe mkubwa katika kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Peter, Yesu Kristo ni tumaini letu. Huo ndio theme ya kitabu hiki, na wasomi wengi wanadhani imetumia sana pia lugha ya Kiebrania, ingawa Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kiyunani. Na sehemu ya hii sura ambayo tunaisoma leo, kabla ya hapo alisaidiwa na kiongozi mmojawapo wa kanisa huko Asia Minor ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Silas ama Silvanus. Unaweza ukasoma hiyo sura hiyo hiyo, sura ya 5 aya 12. Lakini pia ukasoma Matendo ya Mitume sura ya 15 aya 22, utamuona ya kwamba yeye alikuwa ni mmoja wa viongozi katika kanisa kule Asia Minor. Na sasa hii sura ya 5 ukianza yenyewe aya kwanza, unaona anawaadresi viongozi wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Anaanza kuwaadresi wale ambao anazungumza nao hapa katika hii sura ya 5. Anazungumza na wazee. Inaanza na wasii wazee walio wapi kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anawaandikia viongozi wa kanisa. Sasa leo sisi sote hapa ni viongozi. Haleluya. In fact mimi huwa naamini kwamba kama mimi ni mchungaji, mimi ni msimamizi tu, lakini wote ni viongozi. Maana siwezi kuongoza kama nia hamjaniambia cha kufanyia kazi. Hivi mnanielewa vizuri? Sasa kwa hiyo sasa tumepewa fungu hili moja, aya 5, aya 6. Hiyo ndio inatengeneza somo letu la leo. Kumbuka somo la leo linasema karama ya toba. Inasemaje msomaji?
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Basi nyenyekeeni. Naomba hiyo uipigie mstari, hiyo nitaizungumza sana, ndio inajenga somo letu leo. Basi nyenyekeeni
chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
chini ya mkono wa Mungu ulio wapi? Ulio hodari, alafu
ili awakweze kwa wakati wake.
Ili awakweze kwa wakati wake. Maana yake ni nini? Kwamba Peter anawaambia hawa Wakristo kwamba mnyenyekee, kwa maana nyingine mjishushe. Bwana asifiwe sana. Mjishushe, maana hii kazi kwanza haihitaji mashindano. Hii kazi haihitaji kujinyanyua. Hii kazi inahitaji kujishusha, kujishusha. Maana hata wakati huu mnapowaandikia, wako Wakristo wengi wamekata tamaa, sio Wakristo wengi, wako pia na manabii wa uongo wakati huo huo, wako watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni lazima muwe na moyo wa unyenyekevu, moyo wa kujishusha, kwa sababu wako ambao wataidharau huduma yenu, wako ambao watadharau kazi yenu. Kwa hivyo lazima mnyenyekee chini ya nani? Mkono wa nani? Wa Mungu. Kwa maana nyingine, mumtegemee Mungu mtakatifu wa Israeli aliyewaita katika hii kazi, sio mtu mwingine. Haleluya! Roho ya unyenyekevu. Nilikuwa najiuliza.
Hii roho kweli mimi ninayo? Nadhani sina sana, lakini namuomba Mungu aweze kunipatia, maana sio rahisi. Nadhani sina, ila namuomba Mungu anisaidie niweze kuwa nayo na niifanyie mazoezi. Na mtu ambaye ninaweza kujifunza kwake si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15. Tunamwona Yesu ikiwa ni muda mchache tu umekaribia, in fact ndio aende kusulubiwa, si ndio? Biblia inasema akawapenda upeo wanafunzi wake wote 12 walikuwa pale, hata yule aliyemsaliti na aliyemkana, wote walikuwa pale, na wote ndio walikuwa kimbelembele usiku wa meza ya Bwana. Yesu kwa unyenyekevu, in fact hakukosa lolote kwa hawa wanafunzi, hakufanya lolote lililo baya, lakini kwa sababu ilikuwa ni wajibu wake, akajinyenyekeza, akashuka chini, akaanza kuwaosha miguu, akaanza kuwatawaza tena wale ambao walionekana kuwa ndio watukutu, akaanza nao. Bwana asifiwe sana. Bila ubaguzi wa namna yoyote, kwa sababu alijua hawa watu hivi karibuni watapotea. Kwa unyenyekevu kabisa. Lakini hii ilikuwa ni tabia yake, maana unyenyekevu alifanya kuwa ni tabia yake. Na mimi naomba leo kanisa tumuombe Mungu katika hii siku 10 atusaidie unyenyekevu kuwe ni tabia yetu. Bwana asifiwe. Kujishusha kuwe ni tabia yetu. Na in fact unapoamua kunyenyekea, unaacha cheo ulicho nacho pembeni, elimu ulio nayo pembeni, umaarufu ulio nao pembeni, unautupa huko. Maana hata Paulo alisema ni bure kabisa, ni takataka. Yaani kama wewe ni mwimbaji, ni mwalimu kama rafiki yangu Hasani hapa, vyote hivyo unaviacha, unawahudumia wale ambao unawaongoza. Haleluya! Pasipo aina yoyote ya ubaguzi, pasipo kuangalia ana rangi gani, pasipo kuangalia amenikosea hajanikosea, wewe unawahudumia wote. Maana Yesu ukiangalia wale wanafunzi 12 wako waliomkosea wengi, lakini Yesu hakusubutu hata siku moja kusema kwamba ngoja nimpige kalamu nimtoe. Aliacha wenyewe watoke, lakini yeye aliendelea kuwahudumia mpaka dakika ya mwisho, akiwaonyesha roho ya unyenyekevu, akiwaonyesha roho ya upendo. Huwezi kuwa na unyenyekevu kama hujajawa na upendo. Ndio maana Yesu, tumesoma Yohana 3 mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Mpaka akafanya nini? Akamtoa mwanaye wa pekee, wa pekee kabisa, akamtoa. Ili iweje sasa? Ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee, awe na uzima wa nini? Wa milele. Maana yake Yesu alikuwa na angalia Yesu alikuwa na cheo gani kule mbinguni? Alikuwa ni second to God. Hallelujah. Position yake baada ya Mungu ni yeye ndio anafuata. Kwa hiyo alikuwa na madaraka makubwa. Ndiyo maana wakati Shetani Lusifa alipoona cheo cha huyu akakitamani hichi cheo cha uungu. Mnafahamu kwenye Ezekiel, Isaya nafikiri 14 mstari wa 12, kwenye Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 6, tunaona jinsi ambavyo shetani huyu Lusifa Ya pili kuanzia mstari ule wa 3 alafu tena mstari wa 8. Yesu kwa unyenyekevu kabisa. Yesu kwa unyenyekevu. Wafilipi 2 aya 3 alafu tena aya 8. Anza mstari wa pili. Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 3.
Msitende neno lolote kwa kushindana
Endelea.
wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba msitende neno lolote kwa nini? Kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Haleluya. Kwa unyenyekevu, alafu kila mtu amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Yaani kwa maana nyingine, wewe unapaswa kuwatanguliza wengine kuwa wa kwanza kuliko wewe mwenyewe. Hiyo ni ngumu sana. Ni ngumu. Ni ngumu sana. Inahitaji roho wa Mungu. Ndio maana aya 8 tena akasema. Akasemaje tena? Yesu ehe.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
alijinyenyekeza akawa mtii
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
hata mauti,
Bwana asifiwe.
naam, mauti ya msalaba.
Mauti ya msalaba, aliitoa nafsi yake kwa ajili ya watu wengine. Yaani yeye alijisahau akafanya wengine kuwa wa kwanza, akaanza kuwahudumia wengine. Haleluya! Huyu Yesu anatuonyesha roho ya unyenyekevu, roho ya kujishusha, na hii ya kuifanya tu hivi hivi, alijawa na upendo. Alijawa na upendo. Upendo ambao kwa kweli alijifunza kwa baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa amejawa na upendo. Na ndio maana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Ni kwa sababu ya kutupenda. Agape love. Sizungumzii pendo nyingine mnazozifahamu. Nazungumza habari ya upendo wa kujitoa nafsi yako kwa ajili ya nafsi ya watu wangapi? Wengine. Na hilo ndilo Mungu anatufunza siku ya leo. Basi nyenyekeeni chini ya nani? Chini ya mkono wa Mungu. Kuna kisa kimoja ambacho leo kimeandikwa. Mwalimu mmoja wa Kiadventista kule Washington, Marekani, yeye alimpenda Yesu sana sana, na alikuwa akifundisha katika moja ya shule za bweni huko Washington. Na katika darasa lake na shule nzima walikuwa wakimuona kuwa ni mfano mzuri wa kuigwa na watu wote. Na wanafunzi wake wote ambao aliwafundisha walikuwa wakihubiri, wakifanya kazi ya Mungu vizuri. Yaani ile eneo lote la shule na nje ya shule walikuwa wanajulikana kama wainjilisti wakuu, na hao ni wanafunzi. Na siku zote alikuwa akiwaombea wanafunzi wake, akiwaombea mema, akiwaombea waweze kufanikiwa, na hata asubuhi akiwafunza siku zote kumtanguliza Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yao. Na alikuwa akijaribu hata kusoma Roho ya Unabii kwao, Step to Christ ukurasa wa 70, ikisema maneno haya: nichukue ee Bwana jinsi nilivyo, niwe wako kabisa, ninaweka mipango yangu yote miguuni pako, nitumie leo katika huduma yako, udumu ndani yangu na kazi yangu na zipambike ndani yako. Haleluya! Nichukue ee Bwana jinsi nilivyo, niwe wako kabisa, Ninaweka mipango yangu yote miguuni pako. Nitumie leo katika huduma yako, udumu ndani yangu na kazi zangu na zipambike ndani yako. Huyu mwalimu siku moja alijaribu kuchukua wanafunzi wake kufanya practical sasa ya masomo ya useremala, na wengine walikuwa wanacheza kwenye mbao ikiwa kama vijana hivi watatu, na wengine anasaidiana nao. Na yeye kama mwalimu wajibu wake akawaambia, msicheze kwa hizo mbao. Alikuwa sahihi, zitawaangukia, zitawaumiza. Lakini unajua wanafunzi hawa vijana, mimi nilikuwa chaplain wa wanafunzi kule Caps. Unaweza ukawaambia ukitoka hivi nao wanarudi tena wanafanya nini? Wanacheza. Hata hapa tu unaweza kuambia wanafunzi msicheze kule kwenye mbao huko, lakini baadaye ukitoka unawakuta tena kule kule. Sasa baadaye ikabidi aache atoke awafuate hao vijana kama watatu. Kaambia acheni hiyo tabia, mtaumia, mtaumia. Alipokuwa akizungumza, kwa sababu nao walikuwa wanaendelea kurukaruka, mbao moja ikamwangukia kwa mguu wake, almost iweze kumvunja, ilimuumiza vibaya. Lakini huyu mwalimu alijibu kwa hasira sana. Maana kwa nini? Wale wanafunzi badala ya kumpa pole mwalimu wao walikuwa wanamcheka. Walikuwa wanafanya nini? Wanamcheka. In fact hii imeshanitokea mara nyingi nikiwa chaplain wa wanafunzi kule Kapsi, Kongowe. Yaani wao kosa umefanya, wao wanaona ni mzaha. Wakawa wanamcheka mwalimu. Na mwalimu kwa jazba akawajibu kwa hasira na uchungu kabisa. Lakini baadaye mwalimu huyu akaamua, kwa sababu alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu, akaamua kwenda chumbani katika ofisi yake akiwa na maumivu, akitafakari, ni kweli hawa wanafunzi wamenikosea, wamefanya makosa, na ni kweli mimi niliumia, lakini naona mimi nimefanya makosa zaidi kwa kuwajibu vibaya, tena kwa hasira, na ni kweli wamenikosea. Alipomuomba Mungu, Mungu alimwelekeza kwamba arudi akawaombe msamaha. Kumbuka somo la leo linasema karama nini? Karama ya toba. Mungu akamwelekeza arudi kwa wale wanafunzi akawaombe msamaha. Ni kweli walimkosea, lakini aliyekosewa ndio anapaswa arudi akavae nini? Akaombe msamaha. Tena anaenda kuomba msamaha wanafunzi wake. Sasa hii inawezekana kweli kwa kawaida? Mzee Chacha, unaweza kuomba msamaha watoto wako? Ni ngumu. Ni ngumu. Hata mimi by the way ni ngumu. Hata leo kuna mmoja amenikera, ni mdogo wangu. Lakini ni ngumu sana. Inahitaji roho ya Mungu. Inahitaji kukaa ndani ya Kristo. Inahitaji kukaa ndani ya nani? Ya Kristo. Yohana sura ya 15. Yohana Mtakatifu sura ya 15. Biblia inasema maneno haya kabla sija mwinjilisti nisomee Yohana 15 kuanzia ya kwanza nafikiri mpaka ya yes. Soma tu kidogo hapo.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi linalozaa hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Yes.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Inatosha hapo hapo. Maana yake hapa Yesu anataka tukae ndani yake. Kama tusipokaa ndani ya Kristo, sahau roho ya unyenyekevu, sahau roho hii ya kuomba msamaha, sahau kabisa, hatuwezi kuwa nayo tena. Hata hapa kanisani mara nyingi tunakoseana, tunakwaruzana, ni ngumu.
Niliwapatia kisa kingine, mtu ambaye alikuwa anamhudumia mama mkwe wake na baadaye anamhudumia baba mkwe wake, baadaye akamjibu vibaya vibaya vibaya, lakini baadaye alipoona kwamba alikosa, alienda kuomba msamaha kwa baba mkwe wake. Leo tumeletewa kisa the same kabisa. Huyu ni mwalimu, ana mamlaka zote, ana nguvu zote, amekosewa na wanafunzi wake, lakini yeye akaona ya kwamba amekosa zaidi, akashuka chini, akawaomba msamaha. Na unajua hili lilikuwa ni fundisho. Lakini kabla sijamalizia, nataka tusome hiyo Yohana 15 mstari wa 13. Yohana 15 mstari wa 13 inasema hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki gani? Kwa ajili ya rafiki gani? Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruvyo. Haleluya! Yaani unatoa nafsi yako kwa ajili ya watu wangapi? Wengine. Tumekuwa rafiki wa Yesu. Hii ni kwa sababu tumekaa ndani yake, tumekubali kunyenyekezwa, tumekubali kuwa humble. Mara nyingine, hebu tuombe Roho Mtakatifu atusaidie watu wanapotukosea, tujifunze jinsi ya kuweza kuwajibu. Bwana asifiwe sana. Na tutumie njia sahihi. Kuna wakati unaweza tu kunyamaza. Mimi unajua, siku hizi nimejifunza kusoma tabia za watu. So nikishaelewa personality ya mtu, unajua kuna wengine wana nguvu ya ushawishi, hawezi kulitambua kosa mpaka aje kulitambua kosa yeye mwenyewe. Na mtu kama huyo ukishindana naye umepata shida, kwa sababu yeye ana nguvu ya ushawishi, anaweza kuzungumza na yoyote wakati wote na akakubalika, ingawa ni kosa na ni kosa kabisa, hawezi kuliona ila mpaka atakapokuja kuligundua baadaye, ndio baadaye, yani kwa shida sana atakuja kuomba msamaha. Kwa hiyo mimi huwa natumia tu mbinu hii, na nyamaza kimya. Najaribu tu kunyamaza, labda mpaka mtu anishawishi sana. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa tabia za watu. Watu tunatofautiana, na unajua Mungu ametuumba hivyo, na dhambi ndio imetufanya tuwe tofauti sana. Kwa hiyo lazima tuelewe watu tuko tofauti, na watu tunapokea mambo tofauti tofauti, hatuwezi kufanana hata siku moja. Ndio maana kati ya wale wanafunzi 12 wa Yesu, kama Yesu angekuwa anawajibu vibaya vibaya wale wanafunzi, kuna mambo mabaya, wale wote sidhani kama wangekuwa na yeye. Lakini Yesu aliwavumilia mpaka mwisho. Tujifunze kuwavumilia wenzetu. Haleluya. Yes. Kwa hiyo unajua kile kilichotokea kwa huyu mwalimu alipoenda kuomba msamaha kwa hawa wanafunzi, wanafunzi kwa kweli, ukweli mioyoni walijihisi wamekosea kabisa, wamemkosea mwalimu wao na hawakustahili kuomba msamaha. Lakini unajua baadaye wanafunzi wale walipomaliza shule, wameenda na vyuo, wamesoma, wamezaa, wamepata na watoto, wakamwandikia barua mmoja wapo, akamwandikia barua mwalimu wake, akamwambia, unajua mwalimu, sasa nimekuwa baba na watoto wako, ninajua tulikukosea na pia ulitukosea, hata ukachukua hatua ya unyenyekevu kuja kutuomba msamaha. Leo nimejifunza tabia hiyo na ninawafunza watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Huyu mwalimu alifurahi. Haleluya. Alifurahi kabisa kwa sababu kumbe amepanda mbegu njema ya karama ya toba iliyojawa na roho ya unyenyekevu. Kama mwalimu asingejishusha, angebaki na jazba zake na hasira zake, akasema, wewe ni nani Bwana mpaka nikuombe msamaha? Nyinyi wanafunzi wangu tena nitawapa adhabu zaidi na zaidi. Sasa fikiria kama angewapa adhabu zaidi, kama angeendelea kuwajibu vibaya, je, angekuja siku moja kuipata hii barua?
Amepanda mbegu njema, na hii mbegu sasa huyu mzazi anaipanda kwa watoto wake, na watoto wake watapanda kizazi hata kizazi. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kuipata hii karama ya toba ambayo imejengwa katika unyenyekevu ambao umejaa upendo wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini waambie habari njema, haiwezekani kama tutakuwa nje ya Kristo. Ni lazima tuje kwa Kristo, tukae miguuni kwa Kristo, tujifunze kwa Kristo, kwa sababu yeye mwenyewe amesema nyenyekeeni katika miguu ya nani? Miguu ya Mungu. Ama mmesahau hii text tena? Tusome tena mtumishi wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Pita sura ya 5 mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa nani? Wa Mungu ulio nini? Ulio hodari. Lazima tuende kwa Yesu. Ndio maana katika hizi siku 10 lazima tuende kwa Yesu, tukajifunze kwa Yesu. Kwa kweli tutabarikiwa, ili awakweze kwa wakati wake. Kwa wakati wake Mungu atatuinua. Si unaona George alikosea, huyu mwalimu alikuwa anaitwa George, na yeye akakosea, alijibu vibaya, akafanya toba. Bwana akaisikia toba yake, akaenda kwenye maombi. Roho wa Mungu akamwambia, rudi ukaombe msamaha watoto wako wale wanafunzi. Na ni kweli ile toba na kuomba msamaha kule kumezaa matunda kwa mmoja wa wanafunzi wake, naandikiwa barua. Kwa kweli nami najifunza tabia ya unyenyekevu kwa watoto wangu. Jioni ya leo Mwenyezi Mungu na aweze kuwabariki. Mimi siwezi kuwapatia haya yote ambayo nimeyazungumza, lakini yuko Roho wa Mungu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi. Na kwa hivyo na awaangazie uso wake, na abarikie familia zenu, awalinde na awapatie baraka zote.
Amen.
Zaidi atuandae kwa ajili ya ufalme wake.
Amen.
Katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amen.